Maisha yanaweza kubadilika kwa sekunde moja tu. Kuna siku unacheka na familia yako na sekunde inayofuata kila kitu kinapotea. Karibu kwenye Nature Talent. Mimi ni Milsad Mahmud. Leo tunakuletea simulizi yenye maumivu lakini yenye funzo kubwa la maisha. Hii ni hadithi ya Dayo, mwanaume mwenye shughuli nyingi sana. Kila wakati yupo kazini, hata akiwa na familia yake bado anapokea simu za kazi. Siku moja binti yake Laura alikuwa na onyesho shuleni. Alitamani sana baba yake kuwepo, lakini kama kawaida Dayo hakuwa na muda. Mke wake alimwomba hata kwa mara ya mwisho aje kumwona binti yao, lakini Dayo alikuwa tayari ameshaamua kutokwenda. Kwa sekunde moja moyo wa Dayo ulisimama. Alitulia, akawaza, na hapo ndipo kitu kilibadilika ndani yake. Akaamua na kujisemea, leo naenda kwa familia yangu. Lakini alichelewa. Mtu mmoja mwenye kisu alitokea ghafla. Alimshambulia Laura na kumsukuma kutoka darajani. Mke wake akiwa katika mshtuko mkubwa, naye alijitupa. Na hapo maisha Dayo yalivunjika kabisa. Baada ya tukio hilo, Dayo aliishi kwenye maumivu makubwa. Alijaribu kusahau lakini haikuwezekana. Akaanza kazi ya udereva wa teksi. Kila siku anakutana na watu tofauti, anasikiliza maisha yao na anatamani kuambia, muda si wa milele, onesha upendo wako sasa. Siku moja alikutana na mtoto mdogo aliyemkumbusha Laura. Wazazi wa mtoto huyo walikuwa wanagombana, mtoto akiwa kimya, akiumia ndani kwa ndani. Walipofika, mtoto alichelewa kushuka kwenye gari. Kisha ghafla akarudi na kumkumbatia Dayo. Kumbatio lile lilikuwa na upendo, faraja na tumaini. Na hapo ndipo Dayo alivunjika, akalilia maumivu yote aliyoyaficha kwa muda mrefu. Kwa mara ya kwanza alikubali ukweli na akaanza safari ya kupona. Maumivu hayawezi kuisha kabisa, lakini maisha lazima yaendelee. Na hapo ndipo tunajifunza, usisubiri kesho kuonesha upendo kwa familia yako, kwa sababu wakati mwingine kesho haipo. Asante kwa kusikiliza. Na filamu hii inatambulika kama The After, iliyoongozwa na Misan Harmon. Inatufundisha kuhusu thamani ya muda na familia. Hii ni Nature Talent na mimi msimuliaji wako ni Milsad Mahmud. Karibu na endelea kufuatilia katika simulizi nyingine zijazo, na usisahau kusubscribe.